أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo hii tuna jambo muhimu kwelikweli, na ndio maana tumemwita hapa Sheikh Ashrafu Ibrahim ili aje kutukumbusha, kwa sababu hili ni la muhimu sana kwako na kwangu. Ni suala zima la umuhimu wa amani na kila mmoja kuhakikisha amani hiyo inapatikana. Karibu ya Sheikh.
Marhaba.
Tayib.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanahu wa ta'ala huwa Allahul malikul quddus salam. Allahumma innaka anta salam wa minka salam wa ilayka salam. Fa ahyina ya rabbana bis salam wa adkhilna aljannata dar salam. Tabarakta wa ta'alayta ya dhal jalali wal ikram. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان الأنوران على نبي السلام سيد ولد عدنان محمد صلى الله عليه وسلم، الذي أمرنا بأن ننشر السلام والوئام بيننا، فقال عليه الصلاة والسلام: والله لن تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا، ولن تؤمنوا حتى تحابوا، أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم، أفشوا السلام بينكم.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
فاللهم صل وسلم وبارك على الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن سار على دربه واقتفى أثره إلى يوم الدين.
Sallallahu alayhi wasallam.
أما بعد، أيها المشاهدون الكرام، موضوعنا اليوم يدور حول أهمية السلام في حياتنا وواجب كل فرد لتحقيقه. إن السلام كلمة طيبة تستأنس بها الآذان وتطمئن بها القلوب، وكيف لا وهي مطلب كل حي وغاية كل موجود. فغاية كل إنسان على ظهر هذه الدنيا أن يعيش في سلام وأمن ووئام، لأن انتشار السلام ينتشر معه التقدم والنهضة، ويأمن الناس على أموالهم، ويعم التسامح فيما بينهم، وتزال أسباب الخلافات والنزاع والخصومة بين الناس. فما أحوج العالم في هذه الأيام إلى أن يعم فيه السلام.
Naam, mtazamaji wa TBC1, hivi ndivyo alivyoanza Fadilatu Sheikh Ashraf Ibrahim Ashawadifi. Kwanza ametanguliza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia akatanguliza pia kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume ambaye ametuambia katika maneno yake matukufu ya kwamba bila shaka hamtoingia peponi katika ufalme wa mbinguni, wanavyosema ndugu zetu, mpaka muwe na imani iliyokamilika, na hamtokuwa na imani iliyokamilika mpaka mpendane mapenzi ya dhati, mapenzi ya uhakika. Sasa nikujulisheni jambo ambalo mkilifanya jambo hilo mtapendana. Enezeni amani baina yenu. Huyu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwalimu bora alioteuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala baada ya walimu waliotangulia kabla yake, na maanisha mitume na manabii juu lao amani. Kwa hiyo baada ya Fadilatu Sheikh Ashrafu kumhimidi Allah na kumswalia Bwana Mtume juu lake rehma na amani, Bwana Mtume ambaye ametuambia hamtoingia katika pepo ya Allah isipokuwa muwe na imani kamili, na imani yenu haitokamilika mpaka mpendane. Sasa nikujulisheni jambo ambalo litakupelekeeni ninyi kupendana, ili muwe na imani itakayokupelekeeni peponi. Enezeaneni amani baina yenu. Fadilatu Sheikh Ashraf akasema baada ya maneno haya ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, inaonesha ya kwamba amani ni jambo la muhimu na la wajibu kwa kila mmoja wetu kulisimamia ili lipate uhakika wa kuwepo katika maisha yetu, katika nchi yetu, katika dunia yetu. Kwa hiyo amani ni jambo ambalo linapopatikana watu huishi kwa furaha, watu hupata utulivu wa kuhifadhi au kuhifadhika mali zao, heshima zao Nasaba zao na mambo mengine ambayo yanayohitajika katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo hapana budi kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe kajiita mojawapo katika majina yake amani, na Bwana Mtume juu lake rehma na amani kama alivyotuambia, hatutoingia peponi mpaka tuwe na imani iliyokamilika, na imani yetu haitokamilika mpaka tupendane, na ili tupendane kwa dhati basi tuenezeane amani, kila mmoja amtakie amani mwenziwe kwa maneno na vitendo, kama ambavyo atatufasiria zaidi Fadilatu Sheikh Ashraf Ibrahim Ashawadifi. Anaendelea, tafadhali.
أيها المشاهدون الكرام، إن من عظمة السلام هذه الكلمة الطيبة المباركة أن الله سبحانه وتعالى أطلقها على ذاته العلية، فمن أسماء الله سبحانه وتعالى السلام. قال عز وعلا: هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام. وكان من دعاء النبي صلى الله عليه وسلم عقب كل صلاة بعد أن يفرغ من صلاته كان يقول: اللهم إنك أنت السلام ومنك السلام وإليك السلام، تباركت وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. فالله سمى نفسه بهذا الاسم العظيم السلام. أيضا سمى الدين الذي ارتضاه للناس إلى قيام الساعة الإسلام. وكلمة الإسلام هذا الدين العظيم الذي جاء لإسعاد البشرية وجاء ليحقق الأمن والسلام والاستقرار والسعادة والطمأنينة في البشرية جمعاء، سماه الله الإسلام. وكلمة الإسلام والسلام مشتقان من أصل واحد، فكلاهما من مادة سلمة التي تدل على الأمان، كأن الله يريد أن يقول إن هذا الدين العظيم جاء ليحقق السلام والأمن والاستقرار في البشرية، فهو دين الأمن وليس دين العنف وليس دين القتل وليس دين الإرهاب. وليس ذلك فحسب، بل إن الجنة التي أعدها الله سبحانه وتعالى لعباده الصالحين المؤمنين سماها الله سبحانه وتعالى دار السلام. لهم دار السلام عند ربهم، والله يدعو إلى دار السلام. وعندما يدخل المسلمون الجنة، نسأل الله أن يجعلنا من أهلها يا رب العالمين، عندما يدخل المسلمون الجنة أو يدخل المؤمنون الجنة تقابلهم الملائكة بالسلام.
Amin.
قال الله عز وعلا: والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. حتى أهل الجنة فيما بينهم تحيتهم مع بعضهم السلام، تحيتهم فيها سلام. فالسلام اسم من أسماء الله، السلام اسم لهذا الدين العظيم، السلام اسم للجنة، السلام هو تحية الملائكة لأهل الجنة. حتى إن أول كلمة نطق بها أبو البشر آدم عليه السلام كانت كلمة السلام، كما جاء في صحيح البخاري عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خلق الله آدم 60 ذراعا، ثم قال له: اذهب فسلم على الملائكة، فقال: السلام عليكم، فردت عليه الملائكة: وعليكم السلام ورحمة الله. فأول كلمة نطق بها بشر على وجه هذه البسيطة كانت كلمة السلام، ليعم السلام بين البشرية جمعاء.
Naam. Mtazamaji wa TBC1, ndivyo mambo yanavyoanza kuendelea kuwa mazuri namna hiyo, kama alivyotuandalia Fadilatu Sheikh Ashraf Ibrahim Ashawadifi, Allah amuhifadhi. Baada ya utangulizi kama ulivyosikia, ametuambia ya kwamba neno la amani, maana yake yeye kaongea Kiarabu, neno la amani ambalo ni salamu ni neno ambalo Allah muumba wa mbingu na ardhi na vyote vilivyomo alilitamka, tena kaanza kujinasibisha yeye kuwa ni katika majina yake aliposema katika kitabu kitukufu cha Qur'ani ya kwamba yeye Allah ndiye muabudiwa ambaye hapana mola mwingine anayestahiki kuabudiwa ibada ya haki isipokuwa yeye, mfalme mtukufu mwenye amani. Kwa Kwa hiyo kajisifu Allah mwenyewe ya kwamba huwa almaliku alqudusu assalam, yeye ni mfalme mtukufu mwenye amani. Yaani yeye mwenyewe pamoja na kuwa ana uwezo wa kuweza kuiharibu dunia na kuwaangamiza viumbe wake wote waliomo, lakini anawatakia amani. Lakini pia akaendelea Fadilatu Sheikh akatuambia ya kwamba katika mambo yanayopendeza zaidi Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia maamkizi yanayotakiwa kuwepo baina ya waumini duniani ni amani. Na ndo kama vile tulivyoona katika hadithi ya Mtume juu lake rehma na amani aliposema ya kwamba enezeaneni amani baina yenu, yani takianeni, ombeaneni amani, hali ya kuwa ni dua ya kheri ya kuombeana sisi kwa sisi. Lakini halitoshi, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala akaijalia pepo yake ambayo ameiandaa kwa ajili ya viumbe wake watakaomuheshimu hapa duniani, wakifa katika radhi yake wataenda kuingia katika nyumba hiyo ambayo inaitwa Daru Salam. Daru Salam ni Kiarabu, na bahati wengi wetu kama hivi hapa tulipo katika jiji la Dar es Salaam ni jina la Kiarabu hilo ambalo ni jina la pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake ni nyumba ya amani. Hiyo nyumba ambayo Allah ameiandaa huko akhera kwa wale watakaokuja baada ya haya maisha ya dunia, sote tunaelekea huko. Kuna watakaokuwa katika nyumba ya amani, ndo hiyo pepo inaitwa kwa lugha nyingine, na watakaokuwa katika nyumba ya balaa ndo moto wa Jahannam. Lakini hiyo pepo Allah kaiita Dar es Salaam, na Allah akasema ya kwamba lahum daru salami inda rabbihim, wale waumini wanayo nyumba ya amani ambayo imeandaliwa kwa ajili yao, wa huwa waliyuhum, na yeye Allah ndio atakuwa msimamiaji wa mambo yao kama alivyo msimamiaji wa mambo yao hapa duniani. Lakini pia Fadilatu Sheikh Ashrafu Ibrahim akamalizia katika kuelezea umuhimu wa neno la amani na maana yake na lilivyoenea katika mambo mbalimbali. Kwanza limeonekana ni katika majina ya Allah mtukufu, lakini pili imeonekana ni jina la nyumba ya Allah aliyoiandaa kwa ajili ya waumini. Lakini pia akazungumza anasema, na malaika watakapokuwa wanaingia humo peponi kuwatembelea wale waumini, kila mmoja katika makazi yake rasmi atakayopewa. Aya inasema wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin yaquluna salamun alaikum, malaika watakuwa wakiingia kila upande wa mlango uliowekwa ambao anaruhusiwa mtu kuingia kama anavyomtembelea mtu kumzuru ndugu yake, na hao malaika pia watakuwa wakitoa amani kuwasalimia hao watu wa peponi. Na kama alivyosoma tena shekhe hapa katika Suratu Zumar ya kwamba malaika watakuwa wanawatolea amani na kuwaambia ya kwamba tibtum fadkhuluha khalidin, mmefanya vizuri kwa matendo yenu mema mlioyafanya katika kumtii Allah duniani, hamkuishi katika kumwasi Mola wenu, bali mlionekana mmemtii ipasavyo na mmekufa katika hali hiyo. Kwa ajili hiyo ingieni katika nyumba ya amani, na malaika wakiwa wanawatolea amani. Kwa hiyo hizi aya zote na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinaonesha namna gani ambayo Muislamu na mwanadamu yoyote anatakiwa ajitahidi yeye kuwa sababu ya kuchunga amani na kuleta amani katika nafsi yake na katika nafsi za wengine na katika mazingira anayoishi kama tulivyo nchini kwetu, na hasa niseme waliopo katika jiji letu la Dar es Salaam ambayo inaonekana ni jina la pepo ya Allah, pamoja na Watanzania wote kwa jumla. Tujitahidi basi kuwa wenye kusababisha kuwepo kwa amani na tusiwe katika wanaosababisha kuharibika kwa amani, maana ni ibada pia ambayo Allah ametuamrisha katika Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anaendelea kutunufaisha Fadilatu Sheikh Ashraf Ibrahim Ashawadifi.
أيها المشاهدون الكرام، إن تحقيق السلام ونشره بين العالم أجمع هو الغاية العظمى لهذا الدين. فالدين أمرنا أن نحقق السلام في مجتمعاتنا، سواء على مستوى الأفراد أم على المستوى الأمم والمجتمعات. فالله سبحانه وتعالى قال: يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة، أي اجعلوا حياتكم كلها سلام، على المستوى الفردي، على مستوى الأسرة، على مستوى الوطن، على مستوى الدولة، على مستوى الجماعة. يجب أن يعم السلام بين جميع أفراد العالم كله. بل إن من عظمة هذا الدين أنه جعل السلام شعيرة من شعائره، على أخيه المسلم إذا قابله أن يلقي عليه السلام، ومن الواجب أن يرد عليه السلام، يقول له السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ويرد عليه وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كأن الله يريد أن يقول لنا ينبغي أن تكون العلاقة بينكم قائمة على السلام والمحبة والمودة والوئام. لذلك جعل النبي صلى الله عليه وسلم إلقاء السلام مع المسلمين حتى مع غيرهم كما سنبين سببا لدخول الجنة في أكثر من حديث. قال النبي عليه الصلاة والسلام: والله لن تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا، ولن تؤمنوا حتى تحابوا. يعني لن ندخل الجنة إلا إذا كنا متحابين متوادين متآلفين متعاونين، ليس بيننا خصومة ولا نزاع ولا خلاف. أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم؟ النبي يبين لنا الأمر الذي به نتحاب ونتواد. قالوا بلى يا رسول الله. قال: أفشوا السلام بينكم. كأن الذي يحقق بينكم المحبة والمودة والوئام الذي يوصلكم إلى دخول الجنة هو إفشاء السلام. وفي حديث آخر بين النبي صلى الله عليه وسلم الأسباب الموصلة لدخول الجنة، فقال: أيها الناس أطعموا الطعام وأفشوا السلام وصلوا الأرحام وصلوا بالليل والناس نيام تدخلوا الجنة بسلام، تدخلوا الجنة بسلام. فالسلام شعيرة من شعائر الإسلام حتى مع غير المسلمين. تعجب عندما نرى القرآن الكريم يأمر النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم أن يعامل من أساء إليه بالسلام، وقيله: يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون. وقال في آية أخرى يبين صفة المؤمنين: وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين. حتى مع من خالفنا ومن أساء إلينا واجبنا أن نرد عليه الإساءة بالسلام، هكذا أمرنا ديننا العظيم.
Naam, mtazamaji na msikilizaji wa TBC1, kama alivyozungumza Fadilatu Sheikh Ashraf Ibrahim Ashawadifi, Allah amuhifadhi, ametubainishia hayo mambo matatu tuliyoyataja ya kwamba Allah mwenyewe kajiita kuwa ni amani katika majina yake, lakini pia dini ya Uislamu kaiita kuwa ni amani, ni dini ya amani. Pepo yake Allah kaiita kuwa ni nyumba ya amani, na maamkizi ya peponi kayajalia kuwa ni amani. Hapa akarudi tena shekhe katika kusisitiza ya kwamba Allah ametuambia katika Qur'ani ya kwamba enyi waumini, ingieni katika Uislamu wazima wazima kwa ukamilifu. Sasa hii amri ya Allah kuwaambia Waislamu waingie katika Uislamu kwa ukamilifu, akataja neno silmi ambayo yeye shekhe amezungumza hapa, anasema ya kwamba salamu na silmi, Islamu ni maneno yanayokubaliana ambayo yametokana na neno moja la amani. Kwa hiyo Allah alipowaamrisha Waislamu waingie katika Uislamu sawasawa, asiwe mtu nusu katika Uislamu nusu katika ukafiri, awe katika Uislamu sawasawa, kwa maana ya kwamba asiwe mwenye kutekeleza baadhi ya maamrisho ya Uislamu na baadhi ya makatazo akawa anayafanya, atakuwa hajaingia sawasawa katika Uislamu. Na kinachotakiwa ni kwamba dunia yote kwa jumla, wananchi wote kwa jumla katika nchi zote wanatakiwa waishi katika hali ya amani, kwa maana ya kwamba kufuata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuacha makatazo yake, na pia maamrisho ya Bwana Mtume juu lake rehma na amani wayafuate na waache makatazo yake, kwa sababu Mtume hakuamrisha au hakukataza isipokuwa kile kilichoamrishwa na kilichokatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hiyo Bwana Mtume akazidi kuonesha ya kwamba ili tupate mafanikio ya hapa duniani, hadithi mbili alizozungumza shekhe hapa. Ya kwanza ile tuliozungumza mwanzoni ya kwamba hamtoingia peponi mpaka mpendane, mpaka muamini, hamtoamini mpaka mpendane. Ili mpendane sawa sawa, enezeaneni amani baina yenu. Lakini hadithi ya pili ingine ambayo ameizungumza Fadilatu Shekhe Ashrafu, amesema Mtume juu lake rehma na amani, enyi watu, lisheni chakula, yani jitahidini kuwalisha wale wenye njaa, ninyi wenye uwezo.
Walisheni chakula wale wenye njaa. Ni ibada hiyo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia jitahidini kuswali usiku wakati watu wamelala, na mtaingia katika pepo ya Mola wenu kwa amani. Enezeaneni amani baina yenu, takianeni amani, lisheni chakula na swalini usiku wakati watu wamelala, mtaingia katika pepo ya Mola wenu ambayo inaitwa amani, nyumba ya amani. Kwa hiyo haya yote kwa jumla amezungumza Fadilatu Sheikh Ashraf al-amrehemu na amuhifadhi, ya kwamba haya ni mambo ya muhimu kabisa yanayotakiwa Waislamu kushikamana nayo katika kuchunga amani kwa ajili ya nafsi zao na kwa ajili ya majirani zao na wenzao katika nchi na duniani yote kwa jumla. Kama ambavyo alisema atatubainishia, amani hii inatakiwa Muislamu awafanyie Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu, kwa sababu imethibiti katika Qur'ani kama ambavyo atakavyotusimulia sasa hivi visa vilivyobainisha namna gani Mtume juu lake rehma na amani alikuwa akiishi na wasiokuwa Waislamu. Na hata katika aya za Qur'ani kuna aya nyingine zinasema, wanasema ya kwamba hawa ni watu ambao hawaelewi, hawasikii ujumbe, lakini akaambiwa Mtume, wewe sema kuwaambia mimi nawatakia amani kutoka kwa Mola wenu, na usiwe tayari Muislamu kuwafuata wajinga katika jambo lolote watakalolifanya la kuweza kuvuruga au kuharibu amani, au kama alivyozungumza Sheikh Ibrahim Ashraf Ashawadifi.
Na kihakika yale yanayozungumzwa naamini ndio hitajio la mwanadamu popote pale alipo. Kile alichokizungumza Sheikh Ashrafu Ibrahim ni kitu muhimu kweli kweli juu ya amani, na ametutaka hapa na sisi sote tuwe ni watu wenye kuhakikisha amani inapatikana eneo lolote tuwalo. Tunazungumzia umuhimu wa amani na ulazima wa kila mmoja kuhakikisha amani inapatikana. Kila mtu anahakikisha mwenzie anapata amani. Ndicho kitu ambacho leo Sheikh Ashraf hapa anachokizungumza. Sehemu ya kwanza tuna vingi ambavyo tumeweza kuvisikia na matunda yake tumeweza kuyapata, lakini Shekhe ana yale ya kuendelea ili mimi na wewe tuwe watu wenye amani. Karibu Shekhe.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرة ثانية.
Naam.
أيها المشاهدون الكرام، إن ديننا الإسلامي العظيم أمرنا بالسلام حتى مع من خالفنا في ديننا. فمن أصول هذا الدين أن الذي بينك وبينه خلاف حتى لو وصلت إلى درجة الحرب والقتال، إذا ألقى عليك السلام فهو معصوم الدم والعرض والمال، كما قال الله عز وعلا: يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا. طالما أنه ألقى عليك السلام حتى لو خالفك في الدين، حتى لو كان بينك وبينه قتال وحرب، إذا ألقى عليك السلام فلا يجوز لك أن تعتدي عليه بأي حال من الأحوال. ورد أن سبب نزول هذه الآية أن رجلا من بني سليم، وهي قبيلة كانت بينها وبين النبي حرب وخلاف، كان يمشي ومعه غنمه ويمر على المسلمين، فألقى عليهم السلام، قال: السلام عليكم ورحمة الله، سلام المسلمين. فقال بعض الصحابة لبعض: ما ألقى عليكم السلام إلا خوفا منكم. ثم قاموا فقتلوه وأخذوا غنمه وذهبوا بها إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. فنزلت هذه الآية لوما وعتابا لهم، هذا الرجل حتى لو كان بينكم وبينه خلاف أو حرب، طالما قال كلمة السلام، قال السلام عليكم، فلا ينبغي عليكم أن تقتلوه أو تعتدوا عليه أو تأخذوا ماله، ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا.
Naam, mtazamaji na msikilizaji wa TBC1, anavyoendelea hivyo kutunufaisha na darsa la leo, kama ulivyoambiwa kipindi chetu hiki cha madrasa, Fadilatu Sheikh Ashraf Ibrahim Ashawadifi anatuambia ya kwamba katika umuhimu wa kuonesha na kuichunga amani katika jamii ndani ya maisha ya Muislamu, kila Muislamu anatakiwa awe mwenye kusababisha amani kuwepo kwa ajili yake na majirani na wanajamii, hata kama si Waislamu anaoishi nao katika jamii hiyo. Ametuzungumzia hapa katika kisa ambacho kimethibiti ndani ya Qur'ani Ya kwamba maswahaba wa Bwana Mtume juu lake rehma na amani walikuwa wakipita sehemu fulani, lakini palikuwa na kabila linaloitwa Banu Sulaimi ambalo lilikuwa na uadui na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata palikuwa panazuka vita baina ya Mtume na wale, yani Waislamu walio nyuma ya Mtume walikuwa wakipewa amri kupambana na lile kabila la Banu Sulaim. Sasa katika mmoja wa wale watu wa kabila la Banu Sulaim alikuwa akichunga wanyama wake porini. Masahaba wa Bwana Mtume wakapita pale alipo yule mlishaji wa wanyama wake anawalisha kule msituni. Sasa alipowaona masahaba wa Bwana Mtume, yule mmoja wa kabila la Banu Sulaim akaona kundi la Muhammad hili na sisi tuna uadui na Muhammad, na maana hivyo wameshaniona hapa tayari wananihesabu mimi ni adui kwao, wanaweza wakanishambulia. Kwa hiyo yule bwana alichoona kutaka kujihami akatoa salamu kuwaambia Waislamu, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa katika kundi la maswahaba au wafuasi Bwana Mtume pakapatikana na makundi mawili. Kundi moja likasema, ala, huyu bwana kaishajua mabaya wanayotufanyia, sivyo alivyotuona ndo anafanya kutoa salamu kwetu ili tumhurumie, tusimfanye matatizo, tusimdhuru madhara ya aina yoyote. Wengine wakasema, lakini ameshatoa salamu, inaonekana kama ni mwenzetu amejisalimisha. Wengine wakasema haiwezekani, huyu anataka kutudanganya tu, ni adui yetu, na popote tunapowaona kama wao wanavyotuona sisi, mahala popote wanatoshambulia na sisi tutamshambulia. Basi wakamshambulia yule bwana, wakamuua na wakateka wanyama wake, wakaenda nao mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipofika wale wanasimulia kisa kilichotokea, ikashuka aya hii ambayo ipo ndani ya Qur'ani, wa adhunnu annaha fi surati Nisa ya Sheikh.
نعم، في سورة النساء.
Aha, aya hiyo ipo katika suratu Nisa sura ya 4. Allah akawaambia Waislamu, wala ya ayuha alladhina amanu idha darabtum fi sabilillahi fatabayanu, enyi waumini na kuambieni hivi, Mola wenu nasema mnapoenda katika njia ya Allah au mnapoelekea katika mapambano, kuweni waangalifu, kuweni waangalifu, sio mnafanya mambo kwa jadhba tu, kuweni waangalifu, chunguzeni kwanza. Tena wala takulu liman alqa ilaikum salama lasta mu'mina, wala msije mkamjibu mtu yoyote atakayetoa maneno ya kujisalimisha kwenu mkamwambia wewe si muumini. Ebu angalia, huyu hapa ni katika watu wanaofahamika kabisa ya kwamba ni maadui wanaomfanyia uadui Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba zake. Lakini pamoja na hilo alijijua yeye mwenyewe, alipowaona akaona hapa ngoja nitoe salamu ili kuonesha mimi nawatakia amani hawa watu, hata kama tuna uadui pamoja nao. Lakini maswahaba wa Bwana Mtume baadhi yao waliona haiwezekani, wakamuua, wakachukua wanyama wake wakapeleka mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikashuka aya hii katika hali ya kuwalaumu wale Waislamu ambao baadhi yao ni maswahaba wa Bwana Mtume juu lake rehma na amani. Kwa sababu ya nini? Wao walichukuliwa na ile jadhba ya kukumbuka ya kwamba hawa wametuulia fulani na fulani na fulani, leo na sisi tunampata huyu, lakini katoa maneno ya kujisalimisha mbele yenu. Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia, msije mkamwambia mtu aliyetoa maneno ya kujisalimisha kwenu mkamwambia wewe si muumini, halafu mkamuua. Hili ni kosa ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubali kulifanya. Ebo wewe na mimi ndugu yangu Mtanzania, kama ndo Qur'ani imetuambia hivi, kuwaambia maswahaba wa Bwana Mtume juu lake rehma na amani, mtu ambaye kweli mna uadui hata wa kufikia kupigana kama ilivyokuwa wakati wa Mtume juu lake rehma na amani, hatuombi jambo hilo kuwa katika nchi yetu wala duniani, lakini ilitokea wakati wa Mtume juu lake rehma na amani, na Allah akawaambia maswahaba, msirudie tena kosa mfano wa hili, hata kama mtu si Muislamu, hata kama mnapigana vita na wao, lakini katika uwanja wa mapambano akitamka salamu alaikum ni dalili ya kwamba anakubali kuwatakia ninyi amani ili na ninyi mumpe na yeye amani. Kwa hiyo hivi ndivyo inavyotakiwa katika Uislamu, na kinyume cha hapo, atakayefanya tukio lolote la namna hiyo, elewa ya kwamba huyu hayupo katika mafunzo ya Uislamu kwa mujibu wa aya ambayo ametusomea Fadhilatu Sheikh Ashraf Ibrahim Ashawadifi. Anaendelea.
أيها المشاهدون الكرام، مما يدل على دعوة الإسلام إلى السلام أنه حافظ على النفس البشرية أيا كان دينها أو لونها أو جنسها، فالنفس البشرية مقدسة ومكرمة كما قال عز وعلا: ولقد كرمنا بني آدم، ولقد كرمنا بني آدم. فكل نفس بشرية لها احترامها ولها قداستها ولها مكانتها، أيا كان دينها أو لونها أو جنسها أو فكرها أو مذهبها. لذلك حرم الإسلام كل اعتداء على النفس البشرية. ولا تقتلوا النفس، قال الله النفس، لم يقل النفس المؤمنة أو غير المؤمنة، قال فكل نفس بشرية لها احترامها ولها قداستها. لذلك عندما مر على النبي صلى الله عليه وسلم جنازة رجل يهودي، هذا رجل ليس بمسلم، فوقف النبي عليه الصلاة والسلام احتراما وتقديرا وتقديسا لهذه النفس البشرية.
نعم.
فقال الصحابة: يا رسول الله، إنه يهودي، إنها جنازة يهودي وليس بمسلم. فقال النبي مبينا احترامه للنفس البشرية وتقديسه لها: أليست بنفس؟ طالما أنها نفس فهي محترمة ومقدرة عند الله سبحانه وتعالى. لذلك جعل القرآن الكريم أن المعتدي على النفس البشرية الواحدة كمن اعتدى على الناس جميعا، أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا، ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا.
سبحان الله.
لذلك النبي عليه الصلاة والسلام أوصانا بالمخالفين لنا في الدين، أوصانا بهم خيرا، وأمرنا ألا نعتدي عليهم. فقال عليه الصلاة والسلام: من قتل معاهدا، معاهدا أي بيننا وبينه عهد أمان وسلام، وبيننا وبينه ميثاق وعهد، فقتله فخنته وقتله لم يرح رائحة الجنة، لم يشم رائحة الجنة، وإن ريح الجنة لا يشم أو لا يوجد من مسيرة كذا وكذا. يعني الإنسان يشم رائحة الجنة من بعيد، فالذي يعتدي على المعاهد أو الذي يعتدي على المعاهد ويقتله، هذا إنسان لا يشم رائحة الجنة أبدا.
Naam, mtazamaji na msikilizaji wa TBC1, anavyoendelea hivyo kutufahamisha Fadilatu Sheikh Ashraf Ibrahim Ashawadifi, Allah amuhifadhi, kutuonesha umuhimu wa kuzihifadhi nafsi. Tunapozungumza amani, kueneza amani maana yake ni kujiepusha na yale matukio ya ajabu ajabu, matukio mabaya ambayo watu hufanyiana wao kwa wao au kuwafanyia wengine. Kwa hiyo hapa inaonekana katika mazungumzo endelea kutubainishia Fadilatu Sheikh Ashraf ni kwamba Muislamu anatakiwa awe mwenye kujiepusha na yale matukio ya kuweza kusababishia nafsi ya mwanadamu kifo au kuua kwa lugha inayoeleweka. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo limezungumzwa katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuonesha namna gani ambayo Allah amelikataza jambo hili lisifanyike. Katika kuonesha umuhimu wa kuheshimu nafsi yoyote ya binadamu ili usifikie kuifanyia ubaya au kuipotezea maisha. Mtume juu lake rehma na amani alikuwa amekaa na masahaba zake pembeni ya njia au pembezoni mwa njia. Ghafla likatokea jeneza linabebwa na wapitaji barabarani. Mtume alivyoona lile jeneza akasimama katika hali ya kuheshimu. Sasa masahaba zake wakamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, huyu umemsimamia jeneza yake Myahudi huyu, sio Muislamu. Mtume juu lake rehma na amani kawajibu kwa swali fupi, akawauliza, huyo alobebwa humo katika jeneza hilo sio nafsi ambayo imepoteza uhai? Wakajibu wakasema, bala, ni nafsi ya Rasulullah. Akawaambia, ndio, ndo maana umeniona mimi nimesimama kwa sababu ya kuheshimu hiyo nafsi ambayo Allah kaiumba, kaiweka katika kiwiliwili cha mwanadamu. Yaani anawatafsiria kuwaambia ya kwamba inatakiwa kila mmoja wenu aiheshimu nafsi ya mwanadamu yoyote, na ndo akawarudisha kwenye aya ya Qur'ani ambayo ipo kwenye Suratu Maida, nafikiri aya sura ya 5. Allah amesema ya kwamba mwanadamu yoyote hata akiwa Muislamu atakayeiua, atakayeisababishia kifo nafsi moja, mbele ya Allah anahesabika sawa na mtu ambaye ameua nafsi zote duniani. Na mwanadamu Muislamu au si Muislamu atakayehifadhi, atakayeiepusha nafsi yoyote ile ya mwanadamu Kutokupatwa na kifo wakati ana uwezo wa kuiepusha na kifo, atakuwa sawasawa na amewahifadhi, amewaepusha watu wote, nafsi zote za duniani kutokana na kifo. Kuonesha umuhimu wa Muislamu kuiheshimu, kuithamini, kuitunza, kuilinda katika amani nafsi ya mwanadamu isipatwe na madhara kubwa zaidi, isifikiwe kumwagiwa damu yake. Hili ndilo ambalo alilotuandalia Fadilatu Sheikh Ashrafu Ibrahim Ashawadifi. Anaendelea pamoja na kuwa muda wetu nakimbia nao.
أيها المشاهدون الكرام، مما يدل أيضا على دعوة الإسلام إلى تحقيق السلام أنه دعا إلى حرية الرأي والاعتقاد. فالإنسان لا يمكن أن يعيش في أمن وسلام إلا إذا كان حرا في اعتقاده دون إكراه أو إجبار. ومبدأ حرية الاعتقاد هذا مبدأ أصيل في القرآن الكريم في آيات كثيرة. لو قرأت القرآن لوجدت آيات كثيرة تدل على أن كل إنسان له مطلق الحرية في أن يعتقد أو يؤمن بما يشاء. قال عز وعلا: فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. وقال مخاطبا النبي صلى الله عليه وسلم: أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟ فليس هناك إكراه. ثم جاءت القاعدة العظمى، القاعدة القرآنية العظمى: لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي. هذه الآية أيها الإخوة الأحباب نزلت عندما كان هناك رجل من المسلمين له ولدان قد تنصرا في الجاهلية، تنصرا، دخلوا في دين النصارى، فجاءوا إلى المدينة مع مجموعة أو مع قوم من النصارى، فأمسك بهما أبوهما، أبوهم أمسك بهما وقال: لن أدعكما حتى تسلما. يريد أن يكرههم ويجبرهم أولاده، يريد أن يجبرهم على الدخول في الإسلام. ثم أخذهما وذهب بهما إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال: يا رسول الله، أأترك بعضي يدخل النار وأنا أنظر؟ هؤلاء أولادي والولد جزء من أبيه، فيا رسول الله أترك أولادي يدخلون النار وأنا أنظر؟ لا بد أن يسلم. ففي هذا الموقف نزل قول الله تبارك وتعالى: لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي. كل إنسان له مطلق الحرية في الاعتقاد وفي الرأي وفي الفكر، ليس هناك إجبار في الإسلام على شيء. ولذلك عندما دخل الإسلام لم ينتشر بالسيف ولا بالحرب ولا بالقتال أبدا. هذه فرية افتراها أعداء الإسلام على الإسلام، أن الإسلام انتشر بالقوة. لا، الإسلام لم ينتشر بالقوة. مبادئ القرآن: لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي. وأكبر دليل على ذلك أن كلمة السلام بمشتقاتها وردت في القرآن الكريم ما يزيد عن 140 مرة. أما كلمة الحرب لم ترد إلا 6 مرات فقط. فهل هذا يدل على أن الإسلام انتشر بالحرب؟ والله الإسلام دين الاقتناع، لم ينتشر بحرب ولا قتال، وإنما انتشر بالأمن والسلام والأخلاق.
نعم يا شيخ، فإذا كان الإسلام انتشر بالأمن كيف يخاطب الله نبيه أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟
يعني النبي صلى الله عليه وسلم كان يتمنى أن يؤمن الناس كلهم، كان يريد للناس كلهم أن يكونوا ويتمنى إيمان الناس كلهم، ولكن الله سبحانه وتعالى قال له: يا محمد إن عليك إلا البلاغ، فذكر فقط، ولن تستطيع أن تكره إنسان على الدخول في الإسلام، لأن الإسلام ليس فيه إكراه ولا إجبار على شيء.
إن شاء الله. إن شاء الله. Mtazamaji wa TBC1 na msikilizaji wa maneno mazuri yanayotokana na kipindi chetu cha madrasa, kwa kweli ametunufaisha Fadilatu Sheikh Ashraf Ibrahim. Allah amuhifadhi, amzidishie umri. Amezungumza kutokana na jambo la uhuru wa rai, uhuru wa itikadi katika maisha yetu ya duniani, yani uhuru wa kiimani, ili tuhakikishe amani inaendelea kuwepo katika maisha yetu, katika nchi zetu, katika mitaa yetu, katika familia zetu, kuwe na ule uhuru wa kuabudu au uhuru wa imani, kama ambavyo ametusimulia hapa. Kuna aya ambayo ipo kwenye Suratul Kahfi, Allah amesema faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Allah amesema anayetaka baada ya kuyasikiliza yale maneno ya kumlingania kwenye ibada ya Mola wa haki, muumba wa mbingu na dunia na vyote vilivyomo, anayetaka aamini, ayakubali na ayafuate. Wa man shaa falyakfur, na anayetaka baada ya kusikia ukweli anaweza akapinga Kwa sababu amepewa ule uhuru wa duniani, pamoja na kuwa ni uhuru feki ambayo amepewa na Mola wake. Baadaye Mola wake atamrudisha kwake na atamuuliza kwa ule uhuru aliopewa ameutumiaje. Lakini kwa maisha ya duniani yupo huru, akitaka aamini, akitaka akatae yale maneno ya Muumba. Aya nyingine tena Shekhe katusomea, Allah amesema kumwambia Bwana Mtume juu lake rehma na amani, afa anta tukrihu nasa hata yakunu mu'minin, hivi Muhammad, wewe unaweza kuwalazimisha watu wote wawe waumini? Unaweza kuwalazimisha watu wote wasilimu wafate Uislamu? Na aya hii huichukulia baadhi ya watu wasioelewa makusudio ya tafsiri ya Qur'ani sahihi, wakasema aya hii inaonesha Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitaka kuwalazimisha watu wote wawe Waislamu. Shekhe anasema sio maana yake hiyo. Maana yake ni kwamba Mtume juu lake rehma na amani, kwa ule huruma aliopewa na Allah mpaka akaitwa Raufu Rahim, ni kwamba alikuwa na huruma na kutamani watu karibu wote wasilimu waingie katika Uislamu ili wakaepukane na adhabu ya moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hiyo ndo Allah akamwambia, wewe ulipewa kazi tu ya kufikisha ujumbe, wewe hukupewa nafasi ya kuwalazimisha watu waingie katika Uislamu. Pamoja na kuwa asiyeufuata Uislamu ataenda kuangamia mbele ya Mola wake kwa mujibu wa Qur'ani na hadithi, lakini wewe usiwalazimishe. Kwa kifupi, wewe fikisha ujumbe, atakayependa afuate, asiyependa aachane nao. Lakini Sheikh akamalizia kisa hapa cha ile aya inayosema la ikraha fi din, hakuna kumlazimisha mtu katika dini, ya kwamba sababu ya kushuka kwa aya hiyo ilikuwa mmoja katika maswahaba wa Bwana Mtume juu lake rehma na amani katika mji wa Madina alikuwa na watoto wake wawili ambao waliingia katika dini ya Unaswara. Kwa lugha ya leo tunavyoelewa kwa haraka ni dini ya Ukristo. Wale watoto wake wawili, yeye kaingia katika Uislamu, lakini watoto wake wakabaki katika Unaswara. Sasa alipokuja kuwaona wale watoto wake wanaingia na msafara wa manaswara pale Madina, akawakamata akawaambia, sikuacheni mpaka msilimu, sababu sitokubali damu yangu mimi ikaingie motoni. Ninavyojua mimi ya kwamba Uislamu unasema asiyekubali Uislamu atapata hasara siku ya Kiyama. Kwa ajili hiyo mimi kama baba yenu nataka mkubali kusilimu hapa, ili na mimi nihakikishe mbele ya Allah ya kwamba hata nikifa leo na ninyi mtakufa katika Uislamu. Akawaenda nao, akawachukua wale vijana wake, akaenda nao mbele ya Mtume juu lake rehma na amani, kumwambia mimi nataka watoto wangu hawa waingie katika Uislamu kabla sijafa, nisije nikaulizwa siku ya Kiyama. Ndio ikashuka hiyo aya mbele ya Mtume akiwa amewashika wanawe wawili, yule sahaba wa Mtume, ya kwamba la ikraha fi din, hakuna kumlazimisha mtu katika kuingia kwenye dini ya Uislamu. Katabayana rushdu minal ghayyi, bali ni kwamba ubainifu umeshabainishwa na upotovu umeshabainishwa. Kwa hiyo anayetaka, tunarudi kwenye ile aya, faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur, anayetaka aamini, asiyetaka mwacheni, lakini tuendelee kuishi naye katika hali ya amani na uelewano, ya kwamba sisi wote ni wananchi na wanajamii wamoja ambao tunatakiwa kufuata sheria zile ambazo zinatuzunguka katika maisha yetu.
Kwa haya yote yaliyozungumzwa juu ya umuhimu wa amani na kila mmoja ahakikishe amani inapatikana kwa mwenzie. Haya ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hata yale tunayoshuhudia katika baadhi ya nchi ya kwamba labda Uislamu ndo wa kuuaua tu, wa kufanya hivi. Hapana, yale ni ya mtu mwenyewe. Ndicho kitu ambacho shekhe anajaribu kukieleza hapa. Na hata Uislamu unataka mtu aingie vile kwa kupenda mwenyewe, sio kwa kumlazimisha, sio kwa kumshikia panga. Na ndio maana Mtume hapa anamwambia yule mtu usifanye hivyo, na Mungu anasema kabisa usifanye jambo la kumlazimisha mtu kuingia katika dini ya Uislamu. Kiukweli tunachotakiwa kufanyiana ni amani. Mimi nakutakia amani. Naitwa Saidi Mpeta, mpaka wakati mwingine. Maasalam wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أو.